اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Kikubwa uweze kujikinga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika kuamka kwetu, kulala kwetu, mpaka katika makazi yetu, tuweze kushinda na adhkari, tuweze kuishi na adhkari, tuweze kudumu na adhkari, na hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala amevibainisha. Tutakaposhikamana navyo hatuwezi kusubiwa na lolote. Unapoamka asubuhi, kumbuka utakapoileta adhkari ya asubuhi, na unapoamka asubuhi kumbuka kula kwako wewe, hakikisha umepiga bismillah, na ikiwa haukupiga bismillah, namalizia na kisa kifupi ambacho ambaye hatokumbuka bismillah katika kula kwake akumbuke yeye ni mtihani mkubwa na ni haraka kusubiwa na sheitani. Mmoja katika maraki ninaowafahamu, jina lake nitalistiri, na ni mtu ambaye namwamini na nithika kwangu, amewahi kusomea binti na mama yake. Binti huyo amesubiwa na jini. Baada ya muda mama akampeleka huyu binti kwa yule bwana kusomewa. Aliposomewa yule binti akatoka yule jini. Jini yule akaweka kisasi kwamba wewe mama ndio sababu ya kumleta huyu binti, kwa hiyo nitahakikisha nitalipiza kisasi. Akakaa baada ya muda huyu mama akatembea maeneo ya Lights pale, maeneo ya Lights stage ya Kongowea, pana miwa ile inayouzwa barabarani. Yule mama alinunua mua ule akautafuna pasi na bismillah. Jini yule alikuwa na kisasi na huyo mama alikuwa anamfuatilia kila hatua anayoipiga. Aliposahau bismillah mama yule, jini akaingia ndani ya mua na yule mama akammeza. Alipommeza jini yule akawa ameingia katika mwili kisawasawa. Akakumbuka tena yule shekhe alipopandisha huyu mama binti, akakumbuka yule yule shekhe aliyemtibu yeye, akaitwa, akaulizwa huyu jini, uliingia vipi katika kiwiliwili hiki? Anasema mimi nilikuwa na kisasi na huyu mama na niliingia katika mwili huu wakati amejisahau, na kujisahau kwake hakuweza kuleta bismillahi wakati anakula ule mua, na niliingia katika kipisi cha ule mua nikawa nimeuvaa mwili wake, na hivi sitoki katika kiwiliwili hiki. Shekha akapambana na yule jini kumpa nasaha na kumfanyia rukia, na alhamdulillah jini kama yule akawa ni mwenye kutoka. Huu ni mfano wa adhkari na dua ambazo tunajisahau wakati wa jimaa. Watoto wengi wanazaliwa wakiwa na hali za kimaradhi ya kishetani, ikiwa wale wazazi wakati wanaingiliana hawakutumia dua. Kwa hiyo visa hivi na vinginevyo na mifano hii ni mifano kwa yule ambaye amejisahau yeye kwamba anajikuta hasubiwi, bali maradhi kama haya yanahitaji kinga zaidi. Mwanadamu ajikinge na Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kupitia kinga anayojikinga.